As of now, because we have seen it in this investigation we are carrying.
Na mashirika yanayolenga kukatiza mageuzi katika sekta ya mafuta yanachangia msukumo unaoendelea wa kutaka maafisa wakuu waachie nyadhifa zao serikalini. Haya yamezungumzwa na Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi katika viwanja vya PAP Mung'ao, eneo bunge la Ugunja, wakati wa hafla ya kuhamasisha wakazi kuhusiana na usajili wa upiga kura. Wandayi aliyekataa wito wa kujiuzulu kufuatia kashfa ya mafuta ambayo imesababisha maafisa kadhaa wakuu wa serikali na mashirika ya serikali kuondoka afisini, anasema hatakubali mashirika hayo na vilevile pia kuwataka Wakenya kupuuzilia mbali kauli hizo.
Has given me instructions to deal with those cartels decisively. What you are seeing, what you are hearing is basically but a fight back but by those cartels. Those cartels must get to understand that their time is over. The government of President William Ruto and the Ministry of Energy under my leadership are going to deal with those cartels once and for all. Because those cartels have become so powerful and so daring that they think they can even influence narratives in public discourse. They are so daring that they don't want to hear of anything to do with reforms in the sector. They are so daring that they don't want anything to do with fair play. But let me tell you, under the guidance of the president, your days are numbered. Let Kenyans rest assured that the energy and petroleum sector is stable and the interest of wananchi is going to be taken care of.
Na baadhi ya mashirika ya kibinafsi yakiongozwa na shirika la Integrated Progressive Organization.